Siku hizi kwa masikitiko makubwa mno nilionayo, kila mtu amekuwa msemaji. Unasikia? Wanatoka watu kwenye mabaraza ya kidini huko, wengine wanaitwa mabaraza ya kidini sijui huko, wanakaa wanaita, wanasema. Kila mtu anasema, au sio? Sasa maneno yakisemwa semwa na kila mtu, pana amani kweli hapo? Ipelekeni akili mbele jamani, msilaze akili. Ikiwa kila mtu msemaji anasema lake, hivi tutafika au tutafia njiani? Na kila mtu kwani anajua kusema? Mwingine mlevi maskini, mlevi kabisa, anaita presi, si atatoa pesa tu, ita waandishi habari, kumbe kalewa pombe, anaanza kutusemea. Jamani, nimekuiteni ndugu waandishi wa habari, unajua Tanzania sisi tunahitaji katiba mpya. Kakutuma nani? Nani Mtanzania umekaa naye mahala kakwambia shida yangu mimi ni katiba? Mimi najua nyinyi mlokaa humu msikitini, kama sio nyote basi wengi wenu, hiyo katiba sio shida yenu. Nafahamu wengi wenu haja yenu katiba, nyinyi mna haja nyingine kabisa. Na Muislamu si ana katiba toka hapo mwanzo. Muislamu ana katiba imetoka mbinguni. Hii hapa. Hii ni katiba kutoka mbinguni, kaishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msomaji wa katiba hii ni Bwana Mtume Muhammad. Mmeifuata? Mungu hujamsikiliza, unadai katiba gani nyingine kama unataka kubabaisha watu tu? Nataka katiba, Muislamu mzima mengine mwanzika leo wa siasa, tunataka katiba mpya. Hakuna aliyemtuma. Ana kikundi cha watu wake wanne watano huko chochoroni, kaja na sie bana, tunataka katiba sisi wa Tanzania. Anatusemea mpaka mimi ananisemea, mimi sikuwahi kumtuma mtu mpaka leo. Sijamtuma mtu hata huyo. Lakini na mimi nimechanganywa katika Watanzania wanaotaka katiba, sijasema mimi. Yoyote atakayenisemea mwambieni Sheikh Athmani hayumo. Mambo ya kidunia haya sitaki kusemewa. Tatizo siku hizi ni kusemeana. Anakuja mwanasiasa anawasemea Watanzania, hakuna waliomtuma. Jamani, sisi Watanzania unajua hatutaki hivi. Sema sitaki, kakutuma nani? Sisi Watanzania tunaona hivi. Wewe Mtanzania, mbona unasema sisi? Tutajie watu, useme mimi na chama changu na idadi ya wanachama wangu ni 25, ndio tunataka hivi. Usiseme Watanzania. Mimi nawasihi Watanzania wenzangu tuwe na heshima na tupapende hapa alipotupangia Mungu kukaa. Mungu atupangia kukaa Tanzania, sio? Hapa pakija kuharibika mtakwenda wapi? Kuna watu hawana hata pasipoti, au sio? Kuna mtu pasipoti hajawahi kuishika mkononi. Wewe mwanangu una pasipoti? Sasa utakwenda wapi? Huyo hana pasipoti atakwenda wapi sasa? Wewe bwana una pasipoti? Pakiharibika utakimbiaje sasa? Utakula makofi na pakwenda una.